Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimelalamika juu ya mivutano ya kisiasa iliyosababisha ucheleweshaji wa uchaguzi wa meya jiji la Dar es Salaam.
Kaimu Katibu Mkuu wa CHADEMA Salum Mwalimu amezitaka taasisi na vyama vya siasa kufuata sheria na taratibu ili kuwezesha uchaguzi huo kufanyika na hatimaye kumpata meya wa jiji la Dar es Salaam. CHADEMA imedai kumekuwepo na njama za kuongeza idadi ya wajumbe wanaotakiwa kushiriki kwenye uchaguzi huo, ikiwemo kuongeza wajumbe kutoka Zanzibar ambao imewaeleza kuwa hawana uhalali wa kushiriki kwenye uchaguzi huo.
Mpaka leo uchaguzi wa jiji la Dar es Salaam, meya wa jiji la Dar es Salaam haujafanyika. Ulipangwa ufanyike tarehe 8 leo. Juzi wameuhairisha mpaka hapo taarifa nyingine zitakapoletwa baadaye. Kwa ni hofu tu ya yule anayesema kwamba atawapoteza wapinzani wasahau ndoto ya kutawala. Sijui gani. Lakini ndugu zangu, kilichofanya uchaguzi huu ukahairishwa sio jambo jipya. Ni jambo ambalo tumekuwa tukilizungumza kila siku na wao wakilitolea maelezo kila siku.
Katika hatua nyingine, CHADEMA imewapongeza wabunge wake walioshiriki kwenye ubunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na misimamo yao walioonyesha, sambamba na kueleza kuridhishwa na hatua ya kambi ya upinzani kuwa kanuni rasmi zitakazoongoza na kusimamia nidhamu ya wabunge wa upinzani. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Davis Tendwa wa Channel 10.